Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kocha wa timu ya wanawake ya Young Dar es Salaam Africans Mohamed Hussein almaarufu kama Machinga amesema kuwa wachezaji wote wa kigeni ambao wamesajiliwa na Simba wataibeba timu hiyo kimataifa, ila ndani ya ligi kuu bara itakuwa pasua kichwa. Kwa sasa tayari Simba imemalizana na wachezaji wanne wa kigeni ambao wana uhakika wa kuonyesha makeke ya msimu ujao, ukiwa pamoja na Wilker Henrique da Silva, Gerson Fraga Vieira, Treiro da Silva. Hawa ni raia wa Brazil, wamesaini kandarasi ya miaka miwili. Sharaf Eldin Shiboli Ali Abdurrahman raia wa Sudan ambaye amesaini kandarasi ya mwaka mmoja, lakini pia mwingine ni mchezaji Deo Kanda kutokea TPD Mazembe Englebert. Inadaiwa kwamba naye amekuja Simba kwa mkopo ndani ya mwaka mmoja. Lakini wachezaji wa kigeni wanaosajiliwa na Simba watakuwa na msaada mkubwa wa michuano ya kimataifa kutokana na ubora wao, viwanja ambavyo watachezea pamoja na miundombinu, ila kwenye ligi ndani watapata tabu. Ukweli haufichiki, hasa ukizingatia ligi yetu miundombinu bado tatizo, hivyo wachezaji wengi watafanya vizuri wakiwa uwanja wa Taifa ambao una hadhi ya kimataifa. Wakitoka mkoani itawachukua muda kuzoea mazingira, ila ni somo kwa wazawa, nao wanapaswa pambane, wasibweteke. Hayo amesema Machinga. Taarifa hii inakuja wakati ambao Simba inaendelea kumalizana na baadhi ya wachezaji mbalimbali wanaotokea kunako ligi za wenzetu, ikiwemo wa Brazil kadhaa ambao nimekutajia kwa majina yao, huku kama unakumbuka vizuri na unapitia mitandao ya kijamii, Haji Sunday Manara amekuwa akisema kwamba anaingia kwenye tizi ama mazoezi ili siku ya Simba Day yaweze kuwa vyema kuwataja majina haya. Huyu anaitwa Wilker Henrique da Silva, mwingine anaitwa Gerson Fraga Vieira, Tren da Silva. Hawa ni raia wa Brazil na wamesaini kandarasi ya miaka miwili miwili wote. Lakini pia Sharaf Eldin Shibol Ali Ibrahman raia wa Sudan ambaye amesaini kandarasi ya mwaka mmoja. Lakini pia mwingine ni Deo Kanda kutokea pale nchini Kongo katika timu ya TPD Mazembe Englebert. Mimi ni Kevin Nova, nimekusogezea taarifa hizi na taarifa hii pia una maoni gani kuhusiana na hili? Mimi naishia hapo kukujuza, lakini una nafasi pia ya kuweza kuacha maoni yako kuhusiana na hili unavyofikiri na unavyoona inaweza ikawa kunako msimu ujao wa 2019 2020 wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi na wewe naamini tuna kubwa zaidi la kulichangia soka letu la Tanzania katika kukua na kuongeza thamani ya soka barani Afrika na nje ya Afrika kwa ujumla. Kila laheri baadhi ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa kuweza kufanya vizuri, ukiwa ni mtazamo huu wa Mohamed Hussein Machinga ambaye ni kocha wa timu ya wanawake ya Young Dar es Salaam Africans.